Niko na mkubwa. Kiukweli mimi pale nitaka niwaambie waandishi wa habari, my brother, so mimi bwana msanii wa lebo, lakini yani
Unafilaje leo hii bwana S2kizzy amezindua studio mpya, studio kali.
Bwana oe, niambie shwari.
Kiukweli yani balaa ni kubwa.
Noma. Noma.
Yaani huwezi
Balani.
Mimi nimekubali.
kubisha. Mtu yeyote huwezi kubisha.
Bwana, watu wanajua tulipotoka na Chino, toka studio Joto Sinza. Nje kuna baa.
Okay.
Mawe yote majibela yanafanyika pale.
Yaani
Tuna rekodi, tumevua t-shirt.
Huu mchezo ndo naona huko.
Wenyewe wanakuambia S2kizzy amezindua studio kubwa, amefanya.
Yaani imagine. Imagine, imagine.
na
Hii michezo niko naona mbele. Imagine. Nimeikuta humo kwenye studio.
wewe Kakapapi kasema
Yaani hivi vitu jamani.
S2kizzy wanasema Chino amekuja leo, ni mwanao sana, anasema toka enzi za studio Joto.
Yeah. Ndugu yangu. Yeah.
Lakini leo katika uzinduzi wa studio tunamuona Chino, wasanii wengi ambao umefanya nao kazi, sijui kama hawajapata invitation au umeamua iwe hivyo.
Ndio ujue familia. No, no, no. By the way, Chino ndo msanii ambaye na record naye for the first time katika hii studio right now. Toka ifunguliwe. Kwa nimemwita. Sijui mnaelewa. Kwa Chino anaifungua, anafungua studio.
mimi msanii wa lebo, mimi msanii wa lebo.
Sijui mnaelewa. Kwa tupo hapa kama familia.
Ni msanii wa lebo?
Mimi msanii wa lebo.
Okay.
Familia. Unajua familia? Ndio Chino. Yaani since day one unajua. Chino hajaanza kufanya ngoma, hajafanya nini, tumeanza naye anafanya nyimbo, tupo naye tunapambana. Sasa hizi Chino unajua watu walionao nyuma yake ni watu hivi. Lakini yoyote kutokana na nini? Kutokana na support ambazo tunapeana. Unajua mimi leo hii nikikaa hapa, nikisema na shida ya milioni, nikimwangalia Chino hata nikituma text tu kama upepo.
Limeisha.
Ah, sasa si kama upepo.
Bwana huyu nani? Huyu yani Papi, hebu Papi mbona uongei?
Nipo hapa, nipo.
Mbona uelezei kuhusu jambo la kila kitu?
Yaani kiukweli sisi wenyewe kufika hapa bila Brother Zombie. Hebu imagine kile kibao hiki.
Every day I'm talking.
Kibao hiki.
Oh yeah, boy.
Kumbe so, yaani imagine.
Yo bro, I'm telling you, beautiful my brother. Mimi msanii wa lebo.
Sisi watu wa mwanzo na wa mwisho.
Unakiri kwamba inaitwa Kibela au Kibela?
Gibela.
Kibela.
Gibela ndio wimbo ambao umebadilisha maisha ya Chino.
Yes.
Sio Chino, ya mawana mani yote.
100%.
Wana man yote.
Wote.
100%. Na namuongeage hiyo.
Nadhani unajua hivi unajua kwamba Jibela ni moja kati ya nyimbo kubwa sana iliyowahi kutokea kwenye mapiano za Tanzania na iliyokaa muda mrefu sana kwenye rotation.
Okay. Alafu ilopigwa na msanii ambaye hakuwepo kwenye mainstream.
Mara
Hayupo.
Na ilipigwa tu huyu hapa bina bona babalase.
ikakutukana. Na ukitoa hiyo, Chino alikuwa hayuko mainstream, afu alikuwa
Aikatese.
Wote.
ndo dancer wa kwanza kutoa hiti kubwa, afu ukitoa hivyo pia ndo ngoma ambayo ya kwanza imetoka na haina maneno yoyote ambayo yanaeleweka. Alafu pia ukitoa hivyo ndo piano ambalo ulikuwa ukimsikiza hata msauzi yote unaona anaona anashangaa kama bana hii imekuwaje? Sijui mnaelewa. Kwa hiyo
Kama ilivyokuwa studio.
kama ilivyokuwa studio, kama ilivyokuwa studio.
Hii studio yani huwezi kusema, huwezi kubisha.
Yeah.
Yaani huwezi kubisha.
Na okay. Sawa, nashukuru sana mzee wangu.
We got it.
Thank you so much. By the way, mseme pia na ile tatizo lilotokea.
Sema hivi nipe kama shilingi ngapi tumetumia?
Natokea Kigoma.
Eti kama shilingi ngapi tumetumia hivi S2kizzy?
Ah, hela nyingi.
Hela nyingi kisi tujue.
Hela nyingi. Hamna, siwezi kutaja.
Black S2kizzy, Black S2kizzy.
No, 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 no. Just know this is more than 150 million, like 150. Yani milioni zaidi ya 150 zaidi plus 150 plus.
Milioni 100. Sio poa.
So all, naweza nikasema nashukuru sana kwa waandishi wa habari kuja. This is too big for me, even for the game, even for producers out there. Unajua kuja media kama hizi kwa kuendelea kutusupport, kwa sababu bila media nadhani hamna kitu ambacho kingewezekana. So cha kwanza kabisa naweza nikashukuru media zote ambazo wamekuja na wale wote ambao wanatusupport, kwa sababu muziki wetu kama mnavyoona unazidi kuwa mkubwa, ngoma zinazidi kufanya vizuri siku baada ya siku. Lakini imefika wakati mimi kama mimi nimeona it's better kwa sasa hivi kuwa pia na studio kubwa Tanzania ambazo zinamilikiwa na producer mwenyewe. Pasipo na yale mambo ya zamani unakuta producer anamilikiwa producer, afu kuna boss yeye anakuwa kama mfanyakazi. Lakini this studio Pluto Headquarter au Pluto Studios ni studio ambazo zinamilikiwa na producer mwenyewe. Na kama mnavyojua Pluto kuna maproducer wengi. Kuna Troni, kuna Speso, kuna Tracks, kuna Cory, kuna Daila, kuna maproducer wengi ambao wanatokea Pluto, kuna S2kizzy kama mnavyoona. Kwa hiyo lengo la kutengeneza studio kubwa kama hii, cha kwanza ni kumotivate vijana na pia kuambia wazazi walioko nyumbani, vijana walioko mkoani, walioko wapi kwamba unaweza ukafanya production and still ukawa more successful na ukatengeneza empire kubwa zaidi. So this is just the beginning, kwa sababu ndo tunaanza, lakini mimi naamini hii studio ni studio namba 1 East Africa kwa sababu ya vigezo ambavyo vipo. Nadhani wote mmejionea kuanzia ubora wa vifaa, ubora wa studio arrangement na kila kitu. Hapa kuna studio moja, mmeona kuna studio A, kuna studio B, kuna studio C. So kuwepo kwa studio zote hizo Kunatengeneza muonekano mwingine zaidi kwamba tumekuwa na kazi nyingi kama mnavyojua, sisi always tunatoa ngoma, uongo? Kila siku tunaachia hit hadi zinatuzidia sasa, kiasi kwamba nakuwa naweza siwezi kufanya kazi sehemu moja. Nikifanya studio A, kuna kazi natakiwa nifanye studio B, kuna kazi natakiwa nifanye studio C. Kwa hiyo nimeweka mgawanyo wa hiyo ili kurahisisha kazi, kazi zote zifanyike at the same time. Inaweza kawa studio A yupo Jux, studio B yuko Diamond, studio C yuko Mario, au studio A yuko Diamond, au studio A yupo fulani. Kuna mchanganyiko tofauti tofauti na wote watakuwa wanafanya muziki inaenda kwa same time. Kwa hiyo ni urahisishaji wa kazi, lakini pia it's one of the biggest thing katika game. Mimi na fly kwa sababu tunafanya revolution na watu wanaziona. Kwa hiyo karibuni sana, hapa ndo Pluto headquarter, hizi ndo studio za Pluto. Anytime, muda wowote ukitaka chochote unakaribishwa. Yeah.
S2kizzy, hongera sana. This is big na hii ni kubwa sana na tukupe pongezi kubwa sana.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Na tukisema kwamba kati ya studio ambazo pia zinaweza kuwa na muonekano mkubwa ni pamoja na Pluto.
Yeah. Yeah.
Labda pengine kwa mtu ambaye pia ndo mara ya kwanza anaangalia hii, labda ungempa location na tuambie labda for how long umejaribu kuinvest kitu kama hiki.
Cha kwanza nimeinvest muda mrefu kwa sababu hapa ni hela nyingi bro. Yaani hela zaidi ya milioni 300 unajua kuwekeza kwenye studio kwa sababu ya vifaa, sehemu na kila kitu, everything, kwa sababu vifaa vya, unajua music is always expensive. Kwa hiyo tunapatikana Mbezi Africana kama mnavyoona, tupo hapa Pluto. Tulikuwa Sinza zamani but right now tuko Mbezi Africana. Tumefanya investment katika music. Kwa hiyo sio tu investment ya hela, lakini investment ya akili na pia na hiki chote tunafanya ni kwa ajili ya kutengeneza muziki bora kwa ajili ya Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nawakaribisha watu wote muda wowote tufanye hiki kitu, tusapotiane, it's good for the game. Yeah.
Pluto.
Kama unaona una kipaji unaweza ukaja. Ujue Pluto ni sehemu, ni home of producers. Mimi similiki wasanii sasa hivi. Nilitangaza nitaka kutoa wasanii lakini I don't own any artist right now. Watu ambao na deal na hii ni record label ya maproducer. Ni record label ya maproducer, sio record label ya wasanii. We hatudili na wasanii, tunadili na maproducer. Kwa kama unajua una kipaji lakini in production, njoo Pluto utapata kila kitu by the way. And by the way tunakuja na Pluto Academy. Pluto Academy ambayo tutaifanya hapa, tutakuwa naifanya. Ni academy ambayo kufanya kwenye Pluto Academy ukitaka kujifunza, maana yake utapewa connection, utashiriki session kubwa ambazo zinafanywa na wasanii wakubwa, utakutana na wasanii wakubwa, utapewa samples na kila kitu, plugins na techniques zote za kutengeneza. Unajua hapa natengeneza hii. Lakini ada yake itakuwa ni dola 10,000. Ada ya Pluto Academy ni dola 10,000. Kama unataka kuwa producer unaweza ukaja, ada ni dola 10,000, unafundishwa kuanzia A hadi unapokuwa mkali na unapewa connection, unapewa kila kitu.
Kwa mwaka.
Okay.
Dola 10,000 kwa semester.
Pluto, dola 10,000, elezea hapo vizuri.
Yeah.
Dola 10,000 ni kwa sababu dola 10,000 ni zaidi ya milioni 30.
Dola elfu Yeah, ili uwe mwanafunzi wa Pluto kama producer unataka kujifunza, ili uwe mwanafunzi wa Pluto kabisa kwenye Pluto Academy uwe assigned, inabidi uwe na dola 10,000.
30.
Ndio unakuwa assigned kama mwanafunzi au kama mtu wa Pluto Academy. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo vitu vyote hivyo vinawezekana kwa sababu hapa hatukufundishi tu kufanya nyimbo. Unafanya nyimbo, unafundishwa techniques za hits, unakutanishwa na wasanii, you never know, unaweza ukaupa kwenye session na Diamond, unaweza ukashiriki kwenye session ya fulani, lakini pia ukitoa hivyo utapewa samples, plugins na vitu kibao. Kwa hiyo unafundishwa mpaka utakapokuwa mkali, lakini ada yake ni dola 10,000.
Okay.